Diamond kwenye nyimbo hii ya Harmonize, kwa Diamond ana kesi ya kujibu.
Ngoja kwanza. Single Again ya Harmonize. Diamond
Ana kesi ya kujibu. Umeelewa? Yaani pale Diamond ana kesi ya mimi sinaga timu. Mimi yoyote yule mimi naruishi naye. Awe Diamond au Harmonize. Usisifie kitu. Yaani ukikiona kitu kinaiti, wampe watu nafasi yake. Usimsifie, yani kwamba mimi naongea tu kweli. Kwa hii nyimbo ya Harmonize sasa hivi, Diamond ana kesi ya kujibu, maana yake lazima arudi tena chini.
Tazama PTVTanzania, ndio habari ya mjini wewe, usiyumbe ukayumbishwa.
pamoja. Tumeona sasa hivi Harmonize anazidi kuvunja rekodi. Unapata picha gani kwa mwanamuziki Harmonize kwa hapa alipofikia kwa sasa kwenye muziki?
Kwa kweli mimi kwa upande wangu, kwa sababu ndio wasanii wetu wa Tanzania. Unajua siku zote mtu akifanya vizuri mpe shukrani zake.
Yaani apongezwe kabisa.
Apewe pongezi. Yaani kuna wakati unafika tuache ushabiki. Sawa? Wa Usimba na Yanga. Unaelewa? Yaani mtu akifanya vizuri mpeni pongezi yake. Yaani sasa kama leo unavyomuona, mimi ni mshabiki wa Simba kindakindaki mpaka familia yangu yote. Lakini kama hivi sasa hivi Yanga anafanya vizuri, mimi nampa pongezi. Anafanya vizuri hata kama nafsi yangu da ningekuwa mimi, lakini kwa kujua kabisa hata mimi pia ile misimu minne iliyopita Simba singekuwa na enjoy. Kwani wao kopo wana moyo?
Bwana moyo.
Mashabiki wa Yanga kopo wana moyo? Kwa hiyo hata leo ukiona Harmonize anafanya vizuri, upande wa pili wasikasirike, kwa sababu ni mziki na hii ni nyimbo hii. Umeelewa? Anaweza akaja katokea Diamond akafumua dude. Sijafuatilia sana, sijajua Zuena yuko wapi, sijajua yule nani yule yatapita, lakini naona kwenye milioni mbili mbili hivi. Sawa.
Yatapita milioni 16 kasoro.
Na hii ya juzi.
Fika milioni 8 hivi.
Ya juzi. Na huyu Konde Boy
Konde Boy aliachia audio ambayo ni Single Again ina milioni 2,400,000.
kapiga buti kubwa sana. Maana hapo tayari yupo kwenye level za Nigeria huko. Si ndio hivyo? Apewe pongezi yake.
Umezungumza kwamba upande wa pili wasikasirike Harmonize kufanya vizuri. Labda upande wa pili kwa mtazamo wako naona kabisa kwamba wanaona si, yani wanakasirika Harmonize kufanya vizuri.
Unajua ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua iko hivi. Watu wengi tunapokoseaga sehemu ndogo. Bosi usimsifie kwa kila kitu. Bosi mwisho wa siku anakuona kabisa huyu anisifie, lakini kwa sababu tunampa kula. Umeelewa? Bosi akikosea mwambieni.
Una mchana tu.
Mwambie tu bwana, bosi hapo umekosea, usimsifie tu muda wote kwamba unaweza, unamtia ujinga. Mfano mdogo hata sasa hivi nakupa wewe, nakupa faida na msikilizaji yoyote anayesikiliza. Ukirudi nyumbani kwa mke wako umechelewa kurudi. Sawa? Mke wako ukifika nyumbani hakuulizi mbona umechelewa. Anakuandaa tu maji ya kuoga, chakula umekula, umelala. Huyo hakupendi. Lakini mwanamke anayekupenda ukichelewa kurudi anakuuliza mume wangu sasa hivi saa ngapi? Mbona umechelewa kurudi? Tabia hiyo siipendi mume wangu, jirekebishe. Huyo ndio mke mwema. Umeelewa? Sasa kuna watu wapo kwenye kazi ya kumsifia tu bosi wamkosoi. Hiyo ndo tatizo.
Wale jamaa wale.
Wale wale. Umeelewa? Wanataka kubeba mimba wale. Kwa hiyo wanamsifia afu wafanye nini? Hata kumkosoa wanashindwa.
Ningemzalia mimi.
Ningempa mapacha. Sasa jua vitu kama vile unakosea bosi, yani kwa tumia bosi anajua kabisa huyu ananienda tu kwa sababu anapata. Lakini bosi yule kasema anajua kabisa mwenyewe hapa nimekosea. Hapa nimeyumba safari kidogo, huyu dogo kweli kani. Bosi mwenyewe anajua kwamba safari huyu dogo kweli safari amenipiga bao. Yeye mwenyewe anajua. Lakini wale wanaepewa vocha na kuweka bando wale. Wale ndio hawataki kujua. Yaani mziki ndio ulivyo chifu. Hivi vitu vinaenda, afu vinaenda vina stop vinapanda. Sawa. Harmonize ana mziki fulani hivi. Back to back. Hajuagi ni toboa ni ipi. Yeye kila nyimbo kwa kila anaona ni nzuri.
Anatoa tu.
Mwisho wa siku unakuta hit. Lakini kwa mimi ninavyojua hata Harmonize, hii nyimbo hii inaweza ikawa ndio nyimbo yake kubwa.
Hapa.
Katika nyimbo alizozitoa zote.
Pengine inaweza kuwa ndio nyimbo kubwa. Umeelewa?
Kwa sababu inaonekana kabisa ngoma imefika viral sana.
Inaenda geji za juu. Umeelewa? Kwa hiyo kuna wakati unafika lazima kubali kwamba mimi nimeshuka kidogo, nafanyaje? Inabidi ukae na vitu. Umeelewa? Na siku zote anayekupa ushauri, bosi kama bosi, una vitu vingi, muda wote kichwa chako kinaenda race. Lazima upate mtu ambaye wa kukaa naye chini, wa kukutengeneza kisaikolojia. Umeelewa? Yaani wa kukutengeneza kisaikolojia ili wewe ukae urudi kwenye mfumo fulani. Lakini sasa muda wote ukikaa tu kwa sababu umeona mtu anakushangilia, mkumbuke Mrisho Mpoto alikwambia hivi, unapopigiwa makofi ukirudi nyumbani rudia ile afu iangalia ile makofi unayopigiwa. Yale wanakupigia makofi pale wale. Ukirudi yatathmini vizuri yale makofi. Je, yale makofi yote ni ya upendo? Au kukufanya tu wewe uonekane kwamba wanakupenda ili wapate chakula? Umeelewa? Yaani ndio ilivyo chief.
Tumeona watu wengi wanafurahia sana kupigiwa makofi.
Yaani kupigiwa makofi. Lakini kumbe mtu anaweza asipigiwe makofi. Lakini mtu chini akasema, lakini yule mjomba hapana, sio mtu mzuri. Yaani makofi, yaani unajua kuna mtu unaweza ukakiongea kitu, yaani kitu kikaa kimeingia kwenye roho yake, akajisahau kukupigia makofi.
Lakini jambo limemuingia.
Limemuingia, usitegemee kwamba, usifikirie kwamba eti sio zuri. Yaani jambo limemuingia, amesahau kukupigia makofi. Anakuja kukumbuka hapa, ibidi nimpigie makofi, tayari ile wewe ulishamaliza, usharudi, upo kwenye geji nyingine. Lakini sasa watu wanashindwa kujua, wanajua makofi ndio watu wanakupenda. No. Makofi sio watu wanakupenda. Mimi ninashangaa kama jitu nanishangilia, jitu uko vizuri afu nipi kazi, mimi nitakuoni kama upumbavu. Eti watu wanakuja kushangilia kila siku, jitu jitu jitu. Afu kazi hamnipi.
Yaani wewe unasifiwa tu.
Unasifiwa kazi unipe, sasa ina faida gani? Una faida gani? Mimi usinisifie afu nipe kazi. Yaani usitaki kunisifia kabisa. Afu nipe kazi mimi nifanye kazi.
Sawa. Sawa. Unadhani upepo huu wa Harmonize, wasanii wengine kuna jambo gani ambalo wanajifunza?
Upepo ni mkubwa sana. Kwa sababu mfano mdogo hata angesema tu labda ndio ile jina sasa hivi. Hata ukiangalia nyimbo ya Whozu na Marioo. Umeelewa? Siku hizi wachawi ni watoto. Yaani vijana ndio ile bonge la dude. Umeelewa? Ile nyimbo kama ile angeachia kama Diamond au Harmonize hapa mjini pasingetosha.
Ngoma za kina Whozu hizi.
Yes, ile ngoma ya Whozu ile na Marioo kama angeachia kama Diamond au Harmonize hapa mjini pasinge, kwa sababu ni kitu ambacho kimeenda. Umeelewa?
Ni kweli kwamba Harmonize atakuja kumpiku Diamond Platnumz kwenye muziki kwa mwendo huu Harmonize alionao?
Yaani swala kumpiku hilo ni patapotea na ni kitu ambacho tunasema ule ni mziki. Umeelewa? Kwa sababu kitu alichokifanya leo Diamond, tukisema kumpiku Diamond, ukirudi hata Rayvanny kampiku Diamond.
We.
Yaani kwa tunzo azipokea Rayvanny, Diamond hajazipata. Umeelewa? Lakini Diamond ni mkubwa.
Sawa, mkubwa, lakini huna tuzo ambazo zinaweza zikakupa ukubwa zaidi, kwa sababu tuzo naye inakupa ukubwa kama hii tuzo ya BET ambayo Rayvanny anayo.
Ni sahihi, ndio maana nimesema hivi, yaani ukubwa Rayvanny ni mkubwa. Umeelewa? Lakini tukirudi pale pale kwamba Diamond kwenye nyimbo hii ya Harmonize, kwa Diamond ana kesi ya kujibu.
Ngoja kwanza, Single Again ya Harmonize, Diamond
Ana kesi ya kujibu. Umeelewa? Yaani pale Diamond ana kesi ya mimi sinaga timu, mimi yoyote yule mimi naruishi naye. Awe Diamond au Harmonize. Usisifie kitu. Wewe ukikiona kitu kinaiti, wampe watu nafasi yake. Usimsifie, yani kwamba mimi naongea tu kweli. Kwa hii nyimbo ya Harmonize sasa hivi, Diamond ana kesi ya kujibu, maana yake lazima arudi tena chini. Umeelewa? Atafute hit iende mjini. Umeelewa? Unaipata ile nyimbo ile dogo. Ile aloimba sijui baba sijui kakinini sijui mama mchawi sijui nani sijui aitwa nani yule dogo?
Dogo gani huyo?
Kaimba nyimbo moja si mama mchawi sijui baba nini sijui Avelina sijui nini Avelina inaitwa nani watu dogo nani? Kuna Neo Mitego mle ndani.
Huyu nani huyu? Kontawa au nani?
Ile nyimbo ya taifa bro. Eh? Ile nyimbo ni ya taifa ile. Sasa hebu piga hesabu ile nyimbo angeimba wasanii hao hapa ingekuwaje? Tungekunywa maji, watu wangekunywa maji hapa mjini. Yaani mtu akipita na lencha kumwagia maji tu kibao kinaongea.
Plate number inasoma.
Plate number inasoma. Lakini kwa sababu ile nyimbo kaimba mtu ambaye hana impact kubwa mjini. Sawa? Ndio maana unakuta watu wengi wameipenda lakini haina promo kama promo za wajomba. Ikiwa kama ndio kaimba wa mimba wajomba. Wewe kibao kinaongea mjini.
Kwa hiyo sasa hivi Harmonize ni tishio.
Kwa hii hit song aliyokuwa nayo yuko vizuri.
Pia umeniambia kwamba Rayvanny anafanya vizuri ama ni mkubwa kwa Diamond Platnumz kwenye mziki kulingana na Rayvanny tuzo alizonazo kama ile tuzo ya BET. Kibongo bongo hapa Rayvanny pekee ndo msanii mwenye tuzo ya BET. Hakuna msanii mwingine.
Lakini bado tena ukirudi nyuma kuna huyu mtoto huyu. Huyu mtoto huyu.
Nani tena huyu?
Mario huyu.
Huyu mzee wa bia huyu.
Huyu pasua kichwa. Mimi nakwambia tu kweli.
Sasa Mario na
Yaani kuna wasanii wanakaa wanamezaga vichwa kwa yule mtoto.
Kwa hiyo kuna wasanii wanamuogopa Mario.
Wanamuogopa kweli kweli.
Ni nani huyo sasa ambaye?
Hapo wanamuogopa yule mtoto. Yaani wanamuogopa kweli kweli.
Kijana huyo.
Yaani kwamba kwanza akisikia Mario atakuachia nyimbo, yaani kwamba hata kama simu ilikuwa alisahau kuweka bando, tayari internet ishaunganishwa haraka kwamba kituo tu yao wa kwanza kuisikiliza kwanza, je, katoa nini huyu mtoto? Umeelewa mpaka hapo? Mario ni mtu. Kwa hivyo sasa hivi nikuulize kitu kidogo. Hivi kwa nini weusi sasa hivi hawaonekani?
Weusi sasa hivi hawaonekani.
Kwa sababu ya nani? Mabantu.
We.
Mabantu.
Wale weusi wale.
Wale watoto. Wale wawili mabantu wale. Si ndio wawili? Wale pale. Ndio wameua weusi.
Wameua kundi la weusi.
Wale mabantu wale. Wale sio watu wazuri wale watoto. Umeelewa? Yaani wale watoto wako wawili wale wanapiga mziki kwenda mbele. Yaani wale wamechukua ile style ya sasa udogo unasema huyo mliomtaja hapa yule Kontawa yule akirudi akikaa kwenye ile formula. Sawa. Kwa mimi jitu ambaye kidogo na upenda ujua mziki. Anaichukua yani yule ndo anaichukua nyota ya Godzilla.
Kontawa.
Yes.
Mrithi wa Godzilla.
Yaani ndo mrithi wa Godzilla. Eh? Nani? Lunya. Lunya anaimba na mungunya maneno.
Huyu Young Lunya mbuzi.
Mbuzi yule haimbi. Yule kumsikiliza, yani yule kujua nyimbo zake, ukae utulize kichwa. Yaani ukae utulize kichwa ndio unazijua nyimbo zake. Simu zinaita. Kila mtu simu zinaita. Kwani kuna mtu ambaye simu haiti? Eh? Kwani ulivyonipigia mimi simu haijaita? Siliita. Simu zinaita.
Simu zinaita.
Lakini sasa huwezi kumfanisha yule na wale mabantu. Ule mziki mwingine. Lakini wale wote walikuwa kitu hiki. Wale some sigepu tu wameachana achana.
Kwa hiyo mbuzi afurukuti kwa mabantu.
Ah we.
Labda tuna simu zake ziite huko huko.
Huyu atakuwa mee, huyo sio mbuzi. Huyo atakuwa mee.
Sawa. Jitu la Kale, kwa kumalizia, neno moja kwa Harmonize. Lakini bado hii ngoma ya Single Again hajaachia video. Unatamani kuona Harmonize anaachia video kwenye ngoma ya Single Again?
Tatizo kwa tatizo sasa, shida wasanii ndo hapo. Audio ikifanya vizuri sana, sio wanaoga wanalizika.
Bana, iende hiyo hiyo tu.
Iende tu hiyo hiyo. Kumbe angeachia na kule upande wa pili sasa. Nilikuwa balaa, atafute location nzuri, aachie tu chupa ya adabu. Yaani ndio shida hapo, unakushangaa tayari kitu nyimbo imeenda vizuri. Basi unaona bora bora tu nibaki huko huko. Sasa ile ndio unakuja unawapoteza Watanzania. Yaani kwamba ile unakuja unaufifisha mziki. Umeona kama ile nyimbo ile ya Diamond anainama nainuka. Chin, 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 chin. Ile nyimbo angeitolea video ingezidi kuwa kubwa. Ambao aliwacheza mpaka mabouncer wamecheza mle.
Kawachezesha mpaka mabounce ile nyimbo. Umeona? Kwa hiyo angetoa video ingezidi kuwa kubwa. Ile nyimbo ilifanya vizuri sana. Umeelewa? Lakini hakutoa video kwamba tayari ishalizika na audio. Sasa vitu kama vile ujue ndio unakuja unaushusha mziki wako. Umeelewa? Wewe fanya tu kitu ambacho kiende, yani kama ukishaamua kufanya kitu fanya kitu. Umeelewa?
Tutegemee ama tutarajie kumuona Diamond Platnumz anakuja kubeba tuzo ya BET kama Rayvanny? Au ndo ataendelea kuwa msanii mtazamaji kwa Rayvanny?
Kwa sasa hivi. Unajua tatizo kitu kimoja, mziki hauna umri. Kwa sababu tungekuwa mziki una umri pengine Awilo Longomba angeshaachaga mziki au Koffi. Lakini sasa kuna miziki yake. Unajua sasa hivi Diamond watu wengi wanashindwa kujua. Sasa hivi Diamond kwenye mziki wa Bongo Flava anaanza kukimbia.
We.
Umeelewa?
Anajitoa.
Anajitoa kimya kimya. Anataka arudi kwenye mziki sasa hivi ambao maisha yote unakuwepo kama dance. Mziki wa dance bro miaka yote huu upo. Bongo Flava inaisha. Unabaki jina. Lakini mziki ule wa vyombo wa dance ambao sasa hivi anautafuta Diamond ule anataka aishi nao miaka yote. Umeelewa? Yaani ndio unavyoenda mziki wa Diamond sasa hivi. Yaani ule sasa hivi wa huku, yaani huku anapiga tu. Lakini sasa focus yake kubwa, yule mziki wake sasa hivi anataka aingize mziki kama wa dance. Kama unavyoona mikato ya Koffi ile. Umeelewa? Unajua mikato ya Koffi sio mikato ile ya zamani ile ambayo Koffi unamjua wewe yule wa nani. Wewe sasa hivi ushaona nyimbo ya Koffi watu wanapiga vyombo labda kwenye stage. Lakini zamani tulikuwa tunaona kabisa kwenye nyimbo, unaona kabisa watu kama unavyoona ile Werrason ile, watu wanapiga drums pale nini. Ile muziki sasa hivi imepungua. Kwa hiyo sasa hivi wamechukua kwa dance fulani vya kucheza sana. Ndio sasa hivi Diamond anakimbilia sana kule.
Bwana, pamoja sana Jitu la Kale, tumepiga story nyingi sana bro. One love.
Peace man.
Tazama PTVTanzania ndio habari ya mjini wewe, usiyumbe ukayumbishwa.
Pamoja.